Sisi kama Azam Media tukiwa tumeungana na SSB tumeandaa semina maalum kabisa na tumeleta wataalam, madaktari wanaohusikana na wanawake peke yake, tuna psychologist, tuna oncologist, tuna manesi. Breast cancer haiaffect wanawake tu. Can you believe it? Kwamba hata wanaume wanapata breast cancer. So I have learned something new leo, na tutakapoendelea kusikiliza kutoka kwa wageni wetu, basi tutajifunza mengi zaidi kuhusiana na breast cancer.
This is for us. So my only advice is let's make the best use of the day. Let's ask as much as possible to our professionals here from the medical field. Let's leave this place happy, healthy, and confident, and better, with a better feeling, we as women.
So breast cancer is the most common cancer worldwide in a woman.
Saratani ya matiti ndio saratani inayowakumba watu wengi zaidi duniani na pia ipo kwa asilimia kubwa nchini Tanzania.
And in Tanzania, it is the second most common cancer, and the first one is cervical cancer. So yearly, every year, about 2.3 million women are diagnosed with breast cancer.
Kila mwaka takribani wanawake milioni 2.3 hugunduliwa kuwa na saratani ya matiti.
Out of that, around 6 to 7 lakhs are dying with a breast cancer.
Na kati ya hao takribani watu 600,000 hadi 700,000 hufariki kutokana na saratani hii.
Don't you think it's a huge number?
Ni idadi kubwa sana. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia jinsi tunavyoweza kuzuia vifo hivi.
So what can we do to prevent this huge number and mortality?
Na kwa sasa nimlete kwenu Dr. Happiness Mahimbo. Karibu sana.
Jukumu nililopewa siku hii ya leo ni kuwaelekeza kina mama jinsi ya kujipima saratani ya matiti. Saratani ya matiti kama mlivyomsikia daktari, ni saratani inayotuathiri sana sisi kina mama. 99% ndio tunaoathirika kina mama na 1% tu ni kina baba. Kwa hiyo tunatakiwa tujichunguze kila mwezi. Kwa mama ambaye anapata siku zake za kawaida, anatakiwa ajichunguze baada ya kumaliza siku zake kuanzia siku ya 5 hadi ya 7. Mwili wake unakuwa umekaa kwenye hali ya kawaida kabisa, kwa sababu sisi kina mama kuna muda ambao ukikaribia siku zako matiti huwa yanajaa au yanauma. Kwa hiyo kwenye hizo siku kuanzia siku ya 5 mpaka ya 7 mwili wako unakuwa umekaa kwenye hali yako ya kawaida. Na yule mama ambaye ameshakoma siku zake anatakiwa ajichunguze matiti yake mara moja na mara moja kwa mwezi, lakini anachagua tarehe yoyote ya mwezi, labda kila tarehe 2 au kila tarehe 30 nitakuwa najichunguza matiti. Jinsi ya kujichunguza, unatakiwa uwe umevua nguo zako za juu na bra. Ikiwezekana ni vizuri ukawa na kioo mbele yako. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uangalie. Kitu cha kwanza, inatakiwa ujue ukubwa wa matiti yako. Kuna titi moja huwa ni kubwa, lingine ni dogo kwa mwanamke yoyote. Kwa hiyo lazima ujue ni lipi dogo, ni lipi kubwa, ili na ili lingine dogo likija likabadilika kuwa kubwa, lazima ushtuke. Kitu kingine unatakiwa uangalie, ujue ngozi ya matiti yako ikoje, kwa sababu moja ya dalili ya saratani ya matiti, ngozi huwa inabadilika, inakuwa kama ganda la chungwa. Tumeelewana? Na kitu kingine cha kuangalia, unatakiwa ujue chuchu zako ziko vipi. Kuna wengine chuchu zao ziko flat, lakini kuna wengine chuchu imetokeza. Kwa hiyo hata yule mwenye chuchu ambayo iko flat, lazima ujue iko flat, kwa sababu kuna siku ukaamka ukakuta chuchu yako iko flat lakini imezidi kuingia ndani. Hiyo ni moja ya dalili ya saratani ya matiti. Kwa hiyo lazima tujue chuchu zetu ziko vipi, ili mabadiliko yoyote yakitokea unayaona mapema zaidi. Mara nyingi mama anayenyonyesha akibinya, tunatarajia kuona maziwa, lakini kwa yule ambaye hanyonyeshi hatutarajii kuona kitu chochote. Ukaona labda umetoka usaha, umetoka damu au maji yoyote yenye rangi, hicho sio kitu cha kawaida, inabidi uripoti mapema hospitalini. Sasa nataka nielekeze jinsi gani ya kujipima. Ukiwa unajiangalia kwenye kioo, unaweza ukashika kiunoni mikono hivi kama nilivyoweka, utaangalia kwenye kioo, itakusaidia kuangalia ukubwa. Pia unaweza ukanyoosha mikono juu Kama hivi. Itasaidia kuangalia ulingano wa matiti yako. Natarajia chuchu ziko mbele zote, si ndio? Lakini ukiona chuchu umeweka mikono yako juu, chuchu nyingine imetazama huku, sio kitu cha kawaida. Ina maana kuna kitu ambacho kimefanya ili titi libadilike shape yake, si ndio? Kwa hiyo kama umesimama, utakuwa umeshika kiuno, lakini mkono wa kulia utapima titi la kushoto. Ukimaliza mkono wa kushoto utapima titi la kulia. Na ukilala, kama nataka kuangalia titi la kushoto, ina maana huu mkono wa kushoto utakaa wapi? Kichwani. Utakuwa umelala chali. Tumeelewana eh? Sasa na kitu gani ambacho unatumia kupima? Kama daktari aliyepita alivyosema, unatumia hiki hapa. Ni vidole hivi unakuwa umeviweka pamoja. Tumeelewana? Sio hapa, ni hapa kwenye vidole. Lakini kabla ya kuchunguza titi lako, huwa tunapenda kujiangalia kwanza kwenye shingo. Kwenye shingo tunaangalia nini? Tunaangalia mitoki. Kitaalam tunasema lymph nodes, lakini Kiswahili tunasema nini? Mitoki. Utaangalia mitoki kwenye shingo, lakini utaangalia pia kwenye kwapa. Na saa nyingine uvimbe unaweza usianzie kwenye kwapa, kuanzia kwenye titi, ukaanzia kwenye nini? Kwenye kwapa. Kwa hiyo lazima uangalie shingoni, uangalie pia na kwenye kwapa. Sasa jinsi ya kujipima, mimi nitakuwa nimesimama. Mkono wangu kama mnavyouona nimeweka pamoja. Nitajipima kwa kuzunguka titi kwa duara hivi nitajipima. Ni rahisi sana. Wakati ukijipima hivi, ninachoangalia hapa ni vivimbe. Na ubaya wa vivimbe vya saratani mara nyingi huwa havina maumivu. Kwa hiyo unakuta wateja wetu wanakuja, akishaona ule uvimbe umekuwa mkubwa, huwa unapasuka ukiwa mkubwa zaidi. Anachoogopa ni kile kidonda. Tumeelewana? Kwa hiyo wewe ukigundua una uvimbe wowote, uwe unauma au hauumi, ripoti hospitali mapema. Umeona nimezungusha mwisho nimeishia wapi? Katikati. Ukishia katikati utabinya nini? Chuchu kuangalia ni kitu gani ambacho kinatoka, maji maji gani ambayo yanatoka. Kama haitoki kitu haina shida. Tumeelewana? Kwa hiyo ukigundua una kivimbe chochote, please ukienda hospitali wakisema kuwa tunahitaji kukitoa, wakikitoa wakipime. Tunapima ili kuangalia, je, kuna mabadiliko ya chembechembe hai? Kama kuna mabadiliko ya chembechembe hai, ina maana huyu atakuwa tayari titi lake limeanza kubadilika kuwa na nini? Na saratani. Kwa hiyo majibu yakitoka utaambiwa either kuna saratani au hakuna saratani, au wameona kitu kingine tofauti. Kwa hiyo usikubali kivimbe chochote kutupwa bila kupima.
Hello, wazima. Mimi naitwa Habiba Mohamed Hassan, ni shujaa wa saratani ya titi. Tena sio shujaa kidogodogo, shujaa sana. Kwanza nataka niwaambie, hili tatizo nimelipata mwaka 2013 na sasa na miaka 11. Na kabla ya mimi alianza kupata mamangu mzazi. Mamangu alipata kiuvimbe kwenye titi lake la kulia kikiwa kidogo kama punje ya harage. Kwa hiyo tumetoka Tanga, amekuja Muhimbili anapimwa, akaambiwa mama una saratani. Jumatatu akawa amemlaza kwa ajili ya Jumanne kumfanyia operation. E bwana, mpaka inafika Jumanne wakaja wale madaktari wa nje wale, wakamwambia ukikatwa hilo titi leo mpaka kesho unakufa. Kwa hiyo usikatwe titi lako, itasambaa saratani kwa haraka. Twende Moshi Uchira, kuna mganga atakutibu. Mama alitoroka pale hospitalini akaenda Moshi kutibiwa. Yaani mpaka imefika miaka miwili lile ziwa lilikuja kama mtoto mchanga, yani alikuwa analibeba kama mtoto, alafu jeusi kama mkaa. Anakuja Muhimbili wakamwambia huwezi kukatwa tena, yani huwezi kukatwa tena, nenda Ocean Road ukatumie chemotherapy. Ametumia chemotherapy mpaka anarudi Muhimbili anakatwa, ilikuwa tayari iko stage 4. Kwa hiyo alifariki. Ingawa kufa ni ahadi, lakini na habari za kusikiza maneno ya watu ilichangia. Sasa mimi wakati wananigundua nina mimba miezi 8. Nimeona uvimbe kwenye titi langu la kulia wakati naoga, napitisha mkono chini naona kiuvimbe. Lakini nashukuru sana madokta Ocean Road. Nilienda pale kipindi kile nikakutana na Profesa Maunda.
Akaniambia, mama, usiwe na wasiwasi, wewe nenda kajifungue salama salmini, alafu rudi hapa sasa utapata tiba. Na kweli walinifanyia operation ya mtoto tarehe 3, tarehe 25 wakanikata titi. Mtoto sikumnyonyesha. Kwa hiyo nikarudi Ocean Road, mimi sikupata mionzi. Nilipata tu chemotherapy ile mizunguko yangu 6. Lakini nashukuru alhamdulillah mpaka sasa hivi naendelea vizuri kabisa, tena niko imara kama chuma cha Mjerumani. Watu wengi hasa sisi wanawake, asilimia kubwa wanaogopa kwenda kupima kwa sababu anaona nikiambiwa nina saratani ya matiti mume wangu ndo ataniacha. Hiyo kitu kwanza nataka wanawake wenzangu mfanye nini? Muondoe. Yaani we kata titi lako na mume wako atakufurahia tu. Na pia nataka kuwapa ujumbe wanaume wa Kitanzania. Kina baba, mnapoona wanawake wenzenu wamepata tatizo, mnatakiwa kuwa nao bega kwa bega mpaka hatua ya mwisho, kuwafariji kwa hali yoyote. Tumeelewana eh? Kwa hiyo msiogope na msiseme madaktari hamna, na usihofu kwamba nikikatwa nitakuwaje. Utakatwa na utafanya kazi zako kama kawaida.
Mimi na jukumu moja tu, sawa, na jukumu la kuongelea swala la support systems ambazo ziko nje ya huduma za afya kule kwenye vituo vya afya. Kikawaida ukigundulika na saratani kuna kuwaga na anxiety, kuna kuwaga na hofu mbalimbali. Watu tunafikiria mambo mengi sana. Unajua saratani, mtu akiambiwa na saratani it's like kama mtu ameambiwa, ameandikiwa death sentence, right? Lakini si kweli. Tuna dada yetu hapa ni mfano dhahiri kwamba saratani ni kama sehemu fulani hivi, itakuja na itapita, inatibika. Sasa sisi kazi yetu kama taasisi na kama wadau wengine wa katika sekta ya afya, ukitoka kuhudumiwa kule hospitali, sawa, umepata huduma zote, umekukata titi, sawa, sisi tunakupokea sasa ukiwa kwenye jamii. Tuna cases zaidi ya 42,000 kila mwaka za saratani, sawa eh? Na kuna cases ambazo kama 29,000 za watu ambao wanafariki. Lakini unajua wanafariki kwa sababu gani? Kwa sababu ya kitu gani? Wanakosa support systems. This is what I'm trying to tell you. Ukitoka kule usikate tamaa. Kuna taasisi na kuna idara mbalimbali ambazo zinatoa support system. Kwanza, afya ya akili, sawa, the mental health. Utapata ushauri mbalimbali, utapata elimu mbalimbali kuhusiana na namna gani ya kujikidhi wewe mwenyewe na maisha yako. Lakini pili, kuna issue ya tunasema kukaa na jamii, sawa. Kuna familia yako ndo kipaumbele, sawa. Sisi tunapenda kuwatembelea sana hawa wagonjwa wetu na survivors wetu majumbani. Tuna vikundi ambavyo tumeviweka in groups, wakina mama, wakina baba ambao wana saratani mbalimbali, ikiwemo wakina mama wenye saratani za matiti, sawa. Tumeweka kwenye groups, wanajishughulisha na shughuli za kijamii na za kiuchumi, za kutunisha mfuko. Na sisi tunadili na watu wale ambao watu wa kipato cha chini, sawa. Tume team up na financial institutions, tume team up na wataalamu katika masuala ya biashara ili kuelimisha hawa kina mama wakapata msaada, sawa eh? Tuna mradi ambao tunaita Saratani Kitaa. Huu ni mradi ambao tunawafuata wanajamii kule kwenye majumbani mwao kwenda kuwafanyia screening, lakini tukikupima tukuachi hivi hivi, tutahakikisha kwamba tunakusaidia.
Kwa jina naitwa Dr. Frank Felician Rutachunzibwa. Huo nalimalizia kidogo. Ni daktari bingwa wa saratani. Kwa sasa nafanya kazi katika taasisi ya saratani ya Ocean Road. Na miaka kama 10 nafanya kazi Ocean Road, lakini katika miaka yangu yote ni siku moja tu ambayo ilinifanya mimi nione sasa napaswa kuingia mtaani kutoa elimu ya saratani. Nilipokutana na mgonjwa mmoja anaitwa Saidu Mandingo aka Babu wa Kitaa. Simama wasalimie.
Huyu ni rafiki yangu, yeye alipata maradhi haya ya saratani na bahati mbaya sana aliamua kujiweka wazi katika jamii kwamba mimi naumwa saratani na ugonjwa wangu mimi ni hatua ya 4, stage 4. Lakini sasa hivi ukimwambia mtu mgonjwa ugonjwa wako ni stage 4, unaanza kumuua mapema kwa sababu ameshaaminishwa kwamba stage 4 haiponi. Baada ya rafiki yangu kuja, ameletwa, ameshagundulika na saratani, imeshaathiri mapafu, analetwa sasa Ocean Road. Ilichukua muda sana kuweza kumweka katika line. Kwanza accept ugonjwa, lakini pili nilimhakikishia madaktari tunatibu, anayeponya ni Mwenyezi Mungu. Saratani inapogundulika katika hatua za awali, matibabu yake is over 100% cured. Lakini inaposogea na kusambaa, uwezekano wa kupona upo, lakini gharama ni kubwa. Madaktari, lengo letu ni kulinda uhai, to preserve life. Hakuna daktari anayemtibu mgonjwa amsogezee maisha. Hakuna. Msikate tamaa, njoni tufanye screening, tutawasaidia sana. Unaweza ukawa unafanya kila kitu, unafanya ibada, risk factors zile unaziepuka. Usipokuja kufanya check up ya mwili, ni kazi bure.
Mimi naitwa Seduma Ndingo aka Babu wa Kitaa, lakini kwa sasa nimeongeza jina lingine. Sasa hivi mimi ni survivor, cancer survivor, kwa Kiswahili tunaitwa shujaa wa saratani. Sasa kwa ufupi tu, niligundulika na saratani ya ngozi mwaka 2022 hapa hapa Dar es Salaam. Na kama unavyojua kikawaida sisi binadamu especially, nadhani hii swala lipo sana kwetu Afrika na naweza nikasema limekuwa sana zaidi kubwa Tanzania, ni kwamba kwanza hatuko tayari kupokea habari mbaya. Si nikisema hivyo mnanielewa? Hatuko tayari kupokea habari mbaya, na hiyo inapelekea hata mtu ukimwambia ukweli ambao ndo pengine unaweza ukawa mchungu, anakuchukia. Sasa ilinikuta mimi kama binadamu wa Tanzania ambaye nilipoambiwa tu siku ya kwanza kama nimegundulika na saratani, akili ilichanganyikiwa. Nikahisi sasa kile kifo ndio kimefuatia sasa. Lakini dokta wangu Dr. Ruta huyu ndo ambaye amenitreat mimi wakati wote. Yeye aliniambia, babu, mimi naomba wewe uniamini kakaangu, hii saratani mimi ndio kitengo changu na ni daktari bingwa, nitahakikisha kila namna wewe unarudi uraiani, unarudi mtaani na unapona kabisa. Baada ya mimi kuamini. Sasa hiyo na maana hiyo ni ndio ile tunaita tiba shufaa au counseling. Yani sasa unaaminishwa na unaipokea. Ukishapokea sasa hapo ni mapambano pia yanakuwa mepesi. Journey yangu yote ya matibabu nilionyesha, na kwa kiwango kikubwa nilifanikiwa kuwaaminisha vijana kwamba kupata saratani sio mwisho wa maisha.
Kwa jina naitwa Dr. Felista Tupa, natokea Ocean Road, taasisi ya saratani ya Ocean Road. Pamoja na kwamba 99% ya wagonjwa wa saratani ya matiti ni wanawake, lakini tuna asilimia ndogo sana ambayo ni 1% ambayo inaathiri wanaume. Kwa hiyo wanaume wanapata saratani ya matiti na ni kama 1%. Na hii tafiti zinasema wanaume wengi ambao wanapata saratani ya matiti hii inatokana na kurithi. Pamoja na tafiti hiyo, saratani ya matiti ina vihatarishi. Kiujumla hakuna sababu moja kubwa ambayo unasema kwamba ukiwa na hii ndio unapata saratani ya matiti. Ni mjumuisho wa vitu vingi. Kwa hiyo tunaita vihatarishi, lakini vihatarishi hivi haimaanishi kwamba kila mwenye hichi kihatarishi anapata saratani ya matiti, lakini ni asilimia kubwa. Moja ya kihatarishi ni kuwa mwanamke, kama tulivyosema, 99% ni wanawake ndo inawaathiri. Lakini pamoja na kuwa mwanamke, umri, kwa wale ambao wana miaka 50 na kuendelea ndio wana hatari kubwa ya kupata saratani ya matiti. Vihatarishi vingine ni matumizi ya homoni au dawa ambazo vinaleta uchochezi. Naweza nikasema kuna baadhi ya uzazi wa mpango ambao ina hormones ambayo inaitwa estrogen na progesterone. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatumia hizi dawa na yenyewe ni moja wa vihatarishi. Vihatarishi vingine ni matumizi ya sigara na pombe. Kwa hiyo tunatoa rai kama watoa huduma kuwahamasisha kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa mara kwa mara ili muweze kugundulika mapema. Kwa hiyo na ukipata matibabu mapema, manake unaokoa maisha yako, lakini vile vile unaboresha Una improve ubora wa maisha, unasema quality of life.
Mzungumzaji mmoja ametaja pengine hakuna familia ambayo haijapata mhanga wa saratani ya matiti au saratani ya mlango wa kizazi au saratani tu nyingine. Unapomfikiria mhanga wako, mtu wako wa karibu aliyepata saratani au ni survivor wa saratani, unajisikiaje? Na miongoni mwa mambo makubwa ambayo mtu anaweza kuishi nayo kwa muda mrefu ni stress inayotokana na jambo lote. Yaani kuna matibabu, kuna wasiwasi, kuna kila kitu. Stress kwa maana msongo wa mawazo ambao mtu anaishi nao kwa muda mrefu, secondary to either matibabu au secondary to diagnosis au secondary sijui kwa kitu gani, inafanya mtu anaishi kwenye hii stress kwa muda mrefu. Matokeo yake, akiishi kwenye stress hii muda mrefu, watu wengi wanakopu vipi na stress? Atarudia tabia zile zile ambazo zimemexpose kwenye tatizo. Atakula hovyo hovyo, anaweza kuingia kwenye matumizi ya substances hasa pombe, au akaingia katika uvutaji wa sigara na vitu mfano wa hivyo. Kwa hiyo utakuta changamoto hii inamuexpose mtu kwenye tatizo, lakini kulikabili tatizo inamuexpose tena kwenye tatizo jingine, kwa anazidi kujiweka katika hatari ya kupata changamoto zaidi. Lakini pia kuna hizi depression na anxiety ambao kwa kweli kwa watu ambao wana chronic illnesses, kwa mfano wa saratani, hatusemi kwamba ni clinical diagnosis. Wao wanapata depression, wanapata anxiety, wanapata trauma si kwa sababu wao ni wagonjwa wa akili, ni kwa sababu ya condition ambao wanaipitia. Kwa upande wa wanasaikolojia, tunahamasisha sana kujiweka katika mazingira ambayo hupati stress sana au una uwezo wa kudhibiti kiwango cha juu cha msongo wa mawazo, kwa sababu moja ya madhara ya kiwango cha juu cha msongo wa mawazo ni kucompromise immune system. Kwa hiyo pamoja na kwamba stress haichangii moja kwa moja, kwa maana haisababishi kansa, lakini matokeo ya stress yanaweza kumpelekea mtu akapata magonjwa ya saratani. Kwa hiyo tujitahidi kuishi maisha ya nidhamu, tujitahidi kupunguza kiwango cha juu cha msongo wa mawazo na kukabiliana na kila changamoto tuliokuwa nao kwa wakati. Hizi ni miongoni mwa changamoto ambazo tunakutana nazo, kwamba mtu anaweza akawa na tatizo akadumu nalo kwa muda mrefu, kisha akaliona tatizo lake limekuwa kubwa. Kumbe sio kwamba tatizo limekuwa kubwa, tatizo ni kwamba umechukua muda mrefu kutatua tatizo.
We would like to thank you, the team Azam. I just would like to introduce our brand Medinova.
Ningependa kutoa shukurani zangu kwa Azam kwa kunipa fursa hii kushiriki katika tukio hili.
We are a team of medical professionals, international and the local doctors and paramedical staff.
Ningependa pia kuitambulisha Medinova yetu. Sisi ni timu ya wataalamu wa tiba kutoka ndani na nje ya nchi, na tunao madaktari wa fani mbalimbali kama vile daktari wa ngozi, meno, daktari wa wanawake, daktari wa misuli na mifupa na wengine wengi.
We have almost all specialty doctors like orthopedic surgeon, internal medicine, and ENT surgeon, gynecologist, Dr. Jasmine Rossi here, and the pediatrician.
Kwa hiyo kama kuna haja ya msaada wa kitabibu kwa timu ya Azam au kwa mtu yeyote anayetafuta programu za tiba kama hii, tuko tayari kushiriki na kushirikiana nanyi kwa ukamilifu.
And the dentistry, we have different specialities. And also, most of the female faces I'm seeing here, there is aesthetic dermatology and aesthetic dentistry. So if there is any medical support for Azam TV.
Asanteni sana kwa kunipa fursa hii.
Thank you, thank you so much.
Naitwa Rehema Salim, ni meneja uhusiano wa makampuni ya Bakhresa ambayo Azam TV pia ni mojawapo ya kampuni kati ya makampuni ya Bakhresa, lakini pia ni mwanahabari wa miaka mingi. Kwanza kabisa nitoe shukrani kwa timu nzima, madaktari, wataalamu, mashujaa wetu wawili. Kwa kweli tumefurahi sana kwa kuwa nasi hapa. Lakini pili pia nitoe shukrani kwa wafanyakazi wenzangu wote wa makampuni ya Bakhresa. Najua hapa tuko makampuni mbalimbali, tuna makampuni zaidi ya 27, lakini hao unaona hapa ni wachache tu ambao wamejitokeza. Lakini kitu cha pili niseme tu kwa makampuni ya Bakhresa tuna utaratibu wa kuangalia wafanyakazi wetu, kuwajali wafanyakazi wetu, ambacho kimojawapo ni afya. Mfanyakazi anapokuwa na afya njema, ufanisi wa kazi pia unaongezeka. Lakini niwaombe pia wataalamu, madaktari wenzetu, kuna saratani mbalimbali ambazo pia tungependa, kuna wenzetu za tezi dume. Kwa next time tena tukutanishe na wanaume pia na wenyewe waweze kupata elimu, tuwaotoe hofu pia. Kwa niaba ya makampuni ya Bakhresa tunapenda kutoa shukrani sana kwa Medinova pamoja na Ocean Road pamoja na mwanasaikolojia na huwa tunamwona Azam TV ni mdau wetu.
Lakini pia mashujaa wetu ambao mmetoa muda kuja kukaa na sisi, tunawashukuruni sana, tuendelee kushirikiana, tunawashukuruni sana.
Kwa niaba ya timu ya maandalizi ikiongozwa na Tina Koroso ambaye ni meneja uhusiano na mawasiliano, tunasema asante sana kwa wote wanajopo pamoja na washiriki wote mliohudhuria tukio hili. Tunawatakia wakati mwema kwa ratiba zinazoendelea.